Pesh, umemaliza homework? Uko sure?
Nakaribia, niko kwa exam sample. Niko kwa exam ndo niingie the last subject. Hizi zote ni exam. Ndo nafaa kuingia CRE.
Hebu ndio ingie CRE.
Ah.
Kumaanisha bado uko na pages kadhaa na Pesh tangu nikikwambianga kwa.
Pages 2 pekee ya exam.
Nilikuwa nakwambia aje kufanya homework tukiwa nyumbani ukinijibu aje? Ulikuwa unanijibu aje?
Nilikuwa nasema tu nitafanya.
Utafanya ama ulikuwa unaniambia unataka kurest? Ati mama acha kwanza mimi ni rest iko kidogo. Saa hizi si unaona venye nakupea headache.
Mimi sina headache.
Una headache?
Niko na stress.
Tangu asubuhi imagine hujapumzika. Sasa headache ni stress to the same thing. Hata mtoto anakutuliza na hiyo. Nilikwambia vizuri mtoto wangu, fanya homework. Unaniambia ati mama acha pia mimi ni rest kidogo, ati hii ni time yetu ya holiday ya kurest. See, look at this now. See what you are doing now. Can't you see you are really stressing yourself? This thing is so stressful. And so tiresome. Since morning nimekuona tu ukimove around unafanya homework. Umalizi homework mara sijui unaniuliza maswali. Can't you see that you are getting so tired? Na waacha nini na switi ya mtoto.
Jinjali amenipatia.
Na kwanza sijui umepaka nini, kitu ya red red ni nini hapa?
Gani? Ni damu yangu.
Mungu. Uko sure?
Haya, lakini si damu.
Hii ni nini?
Si damu.
Ni damu. Sasa mtoto atakunywa switi ya damu.
Wala ni damu. Damu.
Sasa wewe mimi hata nashindwa. Kesho unarudi shule. So how are you going to present this homework?
Namaliza. Ai mama, una act kama nimalize na ni page 2 tu nimalize.
Page 2 peke yake ndio umalize. So meaning tomorrow ukienda shule utakuwa free from all this.
Yes.
Are you sure? Hautanisumbua asubuhi ati mami sijui tena homework sijamalizia ama nini ama I hope teacher hatanipigia simu kuniambia ati hamjamaliza homework. Ati wewe uangaliangi mtoto amalizange kazi.
Nimemaliza.
That is the only thing that your teacher always tells me. The moment amenicall na amerealize hujamaliza job, he always calls to confirm.
Okay, check, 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 check.
Na imagine angalia tu kitabu ya homework vile inafanana.
Sasa mama si ni Talia alirarua.
Tena kwani alikuwa anafanya homework na wewe?
Alikuwa alirarua hapa.
Alirarua aje hapa? Look at this book and you are a girl, my dear baby girl. Look at this book. How are you going to present this book to your teacher? Surely, the moment you'll be presenting this to him, the first thing that will come to his mind, na huyu kwani hana mama yake mwenye anamcontroller afanye kungojea vitu vizuri? Eh? Mimi walai unanishindisha akili sana my dear. Kesho ni shule. Umepima uniform umeona kwamba inakutosha vizuri?
Talia ananipatia switi ya manyonya nyonya na sasa imeisha. Kula switi manyonya.
Pause hapo. Nimerudi sasa. Hiyo ni pressure cooker. Hiyo inaitwangwa pressure cooker, inapiganga kelele tu hivyo. Sasa wewe kesho ni shule. Umepima uniform umeona inakutosha?
Toshi.
Uko sure? Na sasa utafanyaje kama it's already too late? We hapa na mimi nimefail kama mzazi. Guys, hapa nimefail kama mzazi. I don't know. I was too much into some other things. Then I forgot that my daughter needs to get a new uniform. Hey, I really forgot. I don't know what to do, and tomorrow she'll be going back to school. You know, they started school like a day before today. Like it was yesterday. They opened school 2 days ago. Yesterday but one. It was on Monday. So she needs to go back to school. Nilikuwa occupied with other things, and then I forgot that she needs to go back to school. I forgot that she has to have a new uniform. She needs a new uniform. I don't know what to do. I'm just confused. I don't know. I really don't know. And you know, these people, these kids, unajua the moment wanafungaga shule wakirudi nyumbani, inakuaga, wanakuanga very slender. But sasa hii holiday, throughout all this holiday, throughout this period, they have been eating and eating and eating and eating. The more they chop, the more they get fat. So the uniforms that they were wearing during that time, before the term ended, saizi iwatoshi.
The uniform imekuwa ndogo, imekuwa so tight, like my daughter uniform kwanza inamfinya. She has grown fat. I don't know what to do. I thought that hiyo uniform itakuja. Unajua, I had some assumptions zile za ujinga. I knew very well that that uniform ataanza kwanza nayo for 3 weeks ama 2 weeks, and then I go and get her a new uniform. But I was wrong. I was wrong, si ndio? But I had planned this for a very long time, but so many things came up. Zika mix up the vitu, zika mix up akili yangu, so I totally forgot about this actually. Eh? Na viatu je?
Hazinitoshi.
Ongea na nguvu nikusikie, sisikii.
Hazinitoshi.
Viatu pia tena zikutoshi? Hey, back to school shida. Sasa hii hapa mimi naanzia wapi?
So I thought daddy alininunulia ingine.
Nitafanya aje? Oh, hizo zenye zilibaiwa. Umezivaa zinakutosha vizuri. Mpaka na hii inaitwaje?
Butterfly.
Mpaka Bata Bullet zinakutosha vizuri kabisa. Hakuna story na kusema tutakufinya mahali ama wapi.
Hakuna.
You will feel comfortable in them. Okay, no problem. So hapo iko sorted. Sasa problem hapa ni uniforms peke yake. Unajua tunaweza sema kuna problem ya uniform. But do you know we also have another problem. Sweta ilienda wapi? Hmm?
Hiyo siku I'm very sure nilibeba.
Hapana, hukubeba. Unaona vitu zote zenye ulikuja nazo zote, they were there. I think you saw them.
Ah, bas niliona.
Where?
Iko wapi? Iko huko juu kwa wardrobe, huko juu, huko juu.
Hakuna, sio hiyo.
Kunayo.
Na inapatikana huko ikifanya nini?
Si ilikuwa huko juu ndio uliweka vitu zangu za shule huko juu, hiyo manguo sikutoa kwa babu, ndio ulitoa kwa babu kika zote huko juu. Mimi sikuweka. Wewe ndio ulitoa zote ukaweka huko juu.
Hapana, haiwezi patikana huko, inapatikana huko juu ikifanya nini sasa?
Wewe ndio uliweka wewe, niliona hiyo sote huko juu, walai wa Mungu.
Sweta mimi nikiweka juu. How? Hata it makes sense na ni sweta ya shule.
Sweta, uliweka sweta. Uliweka juu.
Pesha, you lying ama unaniambia ukweli?
Nakwambia ukweli.
Ati sweta iko pale juu.
Iko pale juu kwa hiyo wardrobe ya juu.
Na ni juzi tu watu si tumetoa vitu zote ukaangalia kulikuwa na sweta hapo kweli?
Kulikuwa nayo.
Everything wametoa kila kitu, in fact you were here. Ile time yenye alikuwa anatoa vitu zote kwa hiyo nini?
Walikuwa nayo.
Si mliona vitu za zilikuwa hapo tukitafuta zile certificate. Ah, niambie tu, did you see any sweater? Ama you are just guessing?
The first time I saw it over there.
No.
Niliona.
I think you are assuming uko, I think kuna vitu zenye unajaribu kufanya yenye sielewi.
Niliona. Niliona. Mimi ndo niliona. Na nikionanga kitu my eyes never miss. Si mnajua?
You hapana, kuna venye tu wewe. Hebu achia hiyo nini? Pressure ni nini sasa unania?
Niliona hiyo sweta hapo. Niliona hiyo sweta hapo. Why? Mi
Unaendelea? Sawa.
Talia.
Sasa mimi
Talia. Si ndio?
venye naona kuna venye we umepoteza sweta because hiyo time tulitoa kila kitu pale juu hakukuwa na sweta.
Hakuna hata kitu ilibaki shule. Hakuna hata kitu ilibaki kwa loka.
Pesha, mimi nakujua very well. I know you very well. Upande wa kupoteza vitu alafu unabishana.
Hakuna. Iko huko juu.
Hakuna hapo juu. Unataka niende nikufungulie saizi uangalie ukipata sweta.
Nikienda fungua.
Uko sure kupata sweta hapo juu na juzi tumetafuta vitu zote tumeangalia angalia kukuwa na kitu kama hiyo.
Tafuta sweta. Tafuta.
But me, I'm telling you this. Unajua nini? This is another term. Wacha nikuambie, this is 2026 and things are going to change. Things are not going to be the same like the way it used to be in 2025. Things are going to change. And I'm telling you, the moment nimekupatia kitu ama nimekununulia kitu na nimekupatia alafu upoteze, urudi hapo niambie haiko. I'm telling you, and I'm serious about this. You are not going to like what I will do. You will not like it. Utapenda because nitakufanyia kitu yenye utaamini. Hapo kaa ukijua hivyo.
Ati nimenunua vitu nimekuwekea, umeenda nazo shuleni, unakosa kuwa responsible. You are 10 years old now. You need to be very responsible. You are going to grade 6. I mean 5. A grade 5 child, a grade 5 girl is old enough to be taking care of her own things. Sasa wewe unatoa hii tuko kwa kamera, unatoa suruali. Unataka turekodi madako kao. Unataka turekodi madako kao aka.
Uncle Ivan bado anajua ana.
Kakishako hapana, kasha susu. Kakisha susu kataka kukaa kwa masusu. Kanataka itolewe hiyo nguo immediately.
Uncle Ivan ana record bado.
Kwa bafu kwa ndoo.
Ay, Uncle Ivan bado ana record.
Shika. Enda kwa bafu kwa ndoo.
Uncle Ivan ana record.
Sasa wewe Pesh, I'm telling you, hautapenda kitu nitafanya. You know guys, huyu mtoto kila ukinunua kitu anapoteza. Arudi na kitu, arudi nayo, ya like haitamaliza hata wiki anapoteza. Unashindwa mtoto, kwani kungoja vitu zako tu ndo zinaweza kushinda surely. Na wewe ni mtu mkubwa. She's old enough to be taking care of her own things. She's not supposed to lose them. Like anazipoteza kila mahali. Lost and found. Juzi tu amepoteza fleece jacket, wakabuy nyingine. Wamebuy nyingine, amepoteza. Sweta wamebuy mbili, imepotea. Sasa huyu mtoto anataka wamsaidie aje? Guys, mniambie kwa comment section. Watoto wenu huwa wana behave kaa hivi vile huyu ana behave? Jamani, nimfanye aje seriously, like seriously?